Kichomicho. Kichomicho. Oh, kichomicho. Oh, kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Likitoka hili linakuja lile, sijui nifanye nini isijirudie. Maisha yangu yamekuwa kichomi, shida mabala, mbona kwangu hazikomi. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini. Naamini yatakwisha, naamini yatakwisha.
Hivi Ushebi anapata kiboriki wapi?
Hata sijui bosi. Yaani kiburushuti anatusumbua sana. Huyu atakuwa kachanjia ndele andeni kwa babu huku kakalia kobe.
Hapa inabidi tu kuna kitu kifanyike.
Sasa nini kifanyike?
Cha kufanya kipo. Wewe tuachie tu sisi, tunajua tunafanya nini au tunamaliza vipi.
Karibuni jamani. Maua amenipigia simu ameniambia kwamba kuna wageni. Mimi naitwa Yuri na huyu ni mdogo wangu anaitwa Maua. Sema baba yetu yupo China kwa mapumziko ya muda kidogo, kama miezi miwili hivi. Karibuni sana. Sijui nyinyi ni wakina nani.
Mimi naitwa Ntimana, ni mwanamke halali wa Shebidu, na huyu unayemuona hapa huyu ni assistant wangu. Pia ni mama Kijacho. Hapa alipo na mimba ya Shebidu. Tukikutoa wewe, sisi wanawake hawa watatu, mwanaume wetu ndio huyu huyu. Hapa kilichotuleta hapa tumekuja kumchukua mwanaume wetu. La, kama mdogo wako ameng'ang'ania, basi sisi ndio tumehamia hapa. Tunakwambia tumeshakuja na viatu, nguo za kubadili ndio kama hizi. Na huyu hapa ilipo, huyu mtoto wake tumboni ana hamu, ana babake, anataka ile harufu ya babake. Unajua mama mjamzito.
Yaani iko hivi. Umesema unaitwa Yuri, baba yenu yupo China, si ndio? Mimi naitwa Tatu, mweneti zangu hizi tatu. Yaani ukiniita Tatu peke yake haitoshi. Naitwa Tatu mweneti ngapi? Tatu. Iko hivi, mimi ni mke mdogo wa huyu bwana. Mke mkubwa, mimi mke mdogo. Huyu mdogo wako huyu ameatimba, ameingilia mahusiano ambayo hayamuhusu. Hapa unaponiona mimi nimekuja, kuna dada mmoja Mkenya alikuja na Kiingereza chake akawa anajishaua, anajifanya ana hela, lakini nimepambana naye ameshindwa, kasalenda. Sasa huyu kaja na shobo zake anaingilia mahusiano yetu. Huyu Shebedu ni mume wetu sisi. Sasa aliyomtuma, ina maana ukote alikosa wanaume mpaka aje kwetu. Sasa iko hivi, kwa taarifa yako, sisi tumekuja hapa tunamtaka wanaume wetu. Imeshindikana, sisi tutakaa hapa. Mtaamua mtuchukue mtupeleke China kwa baba yenu, mtajua nyie. Mkiamua mtukaange, mtajua nyie. Alafu iko hivi, yule lazima nikupe bajeti yangu. Mimi hapa unaponiona, mlo wangu kwa siku ni kilo 1.5. Namaanisha ugali kilo 1, nyama nusu. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu na nini wanaita kwa Kenya pregnant and bed rest. Ina maana nina mtoto mwenye miguu miwili huku tumboni. Kwa hiyo nimeongeza. Nakula kilo 2 ugali na nyama kilo 1. Ndio kwanza tumefika. Hatutoki na hatuna mpango wa kutoka. Sasa kama wewe ndio ulimtuma dada yako aje amchukue mwanaume wetu, nasema hivi, umeakanyaga. Na wewe kama unajifanya mwandawazimu, sisi ndio wanawazimu zaidi. Hatumuogopi babako alikuwa China, hatumuogopi mtu yoyote. Sisi tunaelewana.
Utaelewa.
Yaani tupo sana.
Maua, njoo kwanza.
Nini bwana?
Hivi una akili wewe?
Upasi kunilaumu. Wewe kama kaka mwanaume ungepaswa kujua jinsi gani ya kusolve Swala sio kwamba kuanza kunilaumu mimi.
Wewe ndio ukome.
Shebedu. Shebi, kwa una mkwe yuko China, si ndio? Basi haina shida, mtoto wangu hatovaa mitumba. Kuanzia leo.
Anza kuweka oda. Nyumba yenyewe ulisi kumbe. Kaka mwenyewe letu kule.
Okay. Mimi sio mpumbavu kama wewe Maua ninavyokuambia. Na hivi baba akija kufahamu hiki ulichokifanya, atatuona wote ni wapumbavu, na mimi sio mpumbavu kama wewe ninavyokuambia.
Baba, hawezi kuniona mpumbavu wewe. Mbona umeleta mwanamke wako humu ndani? Kwamba wewe ndio mwenye haki, eh? Unapata raha zako, kwa mimi nijisikie vipi? Mimi nisipate raha zangu, sio?
Wewe uliwahi kuona wapi Tanzania hii mwanamke akaoa? Uliona wapi? Uliona wapi Maua?
Sikiliza yule.
Mwana sikusubiri kwanza, sijamaliza. Mwanaume ndio anatakiwa afuate taratibu za nyumba anayotaka kwenda kuoa, sio wewe kumleta Shebi humu ndani. Simtaki Shebi, nakwambia.
Yule, sikiliza. Hapa cha muhimu ni kitu hiki kimoja. Jinsi gani tutawatoa wanawake hawa wawili humu ndani? Umemleta mwanamke wako, umepata raha zako, na mimi napaswa kuleta wakangu. Wewe wanawake wenyewe unaona walivyo. Miguu yake mirefu, imejaziana minywele yenyewe kama mispringi hatari. Do you think mimi nitaweza mwenyewe haya?
Kama kweli Shebi anakupenda, akutoe humu ndani, akupeleke huko anapoishi, sio wewe kumleta humu ndani. Simtaki Shebi.
Kwa taarifa yako, Shebi humu ndani hatoki.
Yaani nahisi huyo Shebi itakuwa kakuroga labda.
Na bado na humu ndani haondoki mtu. Yaani ndo kafika. Simchanganye.
Ndugu yangu, mimi acha niende huko nikaangalie mazingira jinsi yalivyo. Nione upepo ukoje. Maana yule bwana unamjua ni mtu wa kusafiri safiri. Kwa acha niende kwanza.
Sema mshikaji wangu kuwa makini. Unakumbuka wewe mwenyewe uliniambia kwamba mume wako kashai kuua. Sasa sijui akaenda akakutoboa toboa tumbo ile kwa sababu kashajua mimba sio yake. Oh, bijitu lenyewe kama ile ulivyoniambia miraba mingapi hiyo? Ah, wewe anakuboroza buruza tumbo lote anatoa mtoto.
Ah, mimi sifiki nyumbani moja kwa moja. Yaani mimi ninachokifanya nafika kwanza mtaani. Unajua pale mtaani kwetu mimi tatu mwaneti zangu tatu. Pale nina machawa wangu. Na hao machawa wananiganda, unajua kwa nini? Mimi sinacheza mchezo. Mimi mwenzio nikipokeaga hela zangu za mchezo na wachukua machawa wangu wote na wapeleka baa. Na wanunulia pombe, na wanunulia mibange, watu wanavuta mibange huko. Watu wanakunywa, wanajiachia. Yaani hata ikitokea rafiki yangu kuna bwana kampenda kamuelewa, namlipia hela anamuonga na wanaenda kumalizana.
Kwa kitu cha kawaida tu kwa nchi mbovu. Bwana nyewe dada nchi mbovu mna mambo, mna matashtiti.
Raha ya kunywa pombe ujue ya kuvuta mibange, mvute mkiwa wengi. Mwenzio anacheza hela nacheza michezo kwa ajili hiyo. Kwa hiyo nikifika tu kila mtu tatu. Tatu. Sasa hao ndio wataenda kunipa data zote kule nini kinaendelea.
Ndio.
Mimi ndo malkia wao, mimi ndo rais wao. Na wamesema wana mpango wa kunipa uongozi. Mimi si ndo Nyamiela, mama wa kununulia watu mibange.
Bosi wa nchi mbovu. Chezea. Haya bwana, ngoja mimi niangalie angalie TV chao hapa. Mimi najifaa kishua nini mtoto mwanajeshi. Nenda huko. Tena ukatobole tobole na ile tumbo lenyewe. Unafikiri mchukua shebi wangu mimi sija kumind. Nakumind wewe demu wewe. Basi tu. Ah, na hivi vidude vyetu tushachoka vikatuni kila dakika tu. Ndio TV za mwanajeshi au? Wewe njoo tutolee hii.
Oh, tunataka uloda.
Eh?
Tunataka mmong'onyo wote kumong'onyoa.
Tunataka uloda.
Kwa hiyo inamaanisha mnataka uloda.
Jibu hilo.
Ukinipa mkia tu mimi nitalizika.
Basi sawa. Msije wote. Aje mmoja mmoja.
Baridi haina noma, lakini ile tunatumia kinga moja tu, watu wawili.
Ah, sio shida zangu, nishavuka. Naomba nianze na wewe.
Haina noma. Oya.
Anza kiongozi hapo.
Namaliza.
Oya, maliza chap chap mwanangu.
Ukiona mwanamke kabakwa, huyo alikuwa na hamu zake mwenyewe. Kwa sababu unaweza ukataka kubakwa, aidha ukapiga kelele au ukatumia nguvu. Mmenishindwa mabwege nyie. Sikilizeni niwaambieni, hii nchi mbovu hii, hakuna mwanaume yeyote anaweza kutembea na mimi kibwege. Mimi natembea na mwanaume ninayemtaka mimi. Hamwezi kunipelekeza mnavyotaka nyie. Yeye kina nani yeye? Unadeki. Eti unanitishia. Kwamba mmoja tunachangia watu wawili. Mimi nataka kufreshi. Wewe.